Matukio ni makubwa, yani tukio la mtu kuchomwa kisu, tukio la kuuawa ni tukio kubwa. Kitu kikubwa cha kushangaza tu ni kwamba kwa nini mambo haya yanakuwa ni rahisi kufanyika? Yani watu wanaona ni jambo rahisi tu kumchoma mtu kisu, kumuua mtu kisu. Ni wazi kwamba hawa wanafanya matukio kwa sababu wanaamini kwamba hakutakuwa lolote lile, na hawaoni kwamba kama jambo hilo ni tatizo kwa viongozi walioko madarakani. Wanahisi kwamba jambo hilo linakubalika, ndio maana yanafanyika matukio. Lakini ingekuwa ni matukio ambayo viongozi wanaona ni mambo mazito, wanaamini kwamba mtu kuuawa ni jambo baya, wanaamini kwamba kumwaga damu ya raia au damu ya raia kumwagika katika uchaguzi na hakuna sababu zozote zile za msingi, ingekuwa wanaamini kwamba jambo baya, hawa wasingefanya. Ikiwa wanafanya kwa sababu wanaona kwamba ni jambo la kawaida tu katika nchi yetu, na hii ni taswira mbaya. Yaani kwa nchi ambayo inazoea mambo ya umwagaji damu tena wa hovyo hovyo tu, maana yake hauna kichwa wala miguu, maana hata haijulikani kwa nini unataka nini. Unamchoma mtu kisu unamuua ili iweje sasa? Unamuua mtu una... Kwa hivyo ni mambo ambayo yanasikitisha sana na yanahuzunisha kwa kweli. Sio mambo mazuri. Hakuna sababu za kwa nini watu wauane.